Hivyo ndio ilikuwa kitambo katika setup ya Afrika. Mtoto mmoja ni mtoto wa jamii, si wa mtu mmoja. Na ndio maana hata mimi nikienda nyumbani saa hizi kwetu nikafika, nitakwenda kuwatembelea wazee wangu, si huyo mzazi wangu mmoja. Nitakwenda kujua mamake fulani anaendelea vipi, baba fulani naambiwa mzee fulani ni mgonjwa, because I feel like wale wote ni familia yangu. Lakini kwa sasa kila mtu na mtoto, kila mtu na mtoto wake. Miaka ya nyuma hata yule mtu ambaye ni tasa hakuwa na machungu sana kama sasa, kwa sababu hata yule mtoto amezaliwa wa jirani atakuja kumtumikia yule mama. Lakini saa hii yule tasa mguse mtoto wa mtu, usikie kina mama sasa matusi vile iko, haujui kuzaa, uchungu wa mtoto unajuaje, unanipigia wangu, unaona? So saa hizi hata mtu akampata mtoto wako yuko kule nje anavuta bangi, anapita tu salama kwa heri, kwa sababu akigeuka muulize, mwisho wa siku mamake atakuja, ah, kibobo amefunga, wewe mtoto wangu unamuonea, sijui hasad, sijui nini. Hasad inatokea wapi? Kwa kurekebisha. Unamwambia mtu mtoto wake ni mbaya, anaona ah, unamhusudu. Unamhusudu nini mtoto wa kuvuta bangi? Nitamhusudu nimfanyie nini? Watu wanahusudu watu wenye mali, watu wanahusudu watu wenye nafasi. Lakini wewe wako amezembea hapa mtaani, mimi namhusudu nimchukue nimpeleke wapi? Ama nimfanyie nini? So sisi ambao tuko hapa kama wazazi, mimi ni mzazi na nyinyi nyote naona hapa wengi ni wazazi, tujukumike kwa sasa. Jua mtoto wako jioni hajafika nyumbani, yuko wapi? Polisi pia tunachoka, tuna maisha yetu pia ya kufuatilizia kila siku. Na watoto wangu, leo ni Jumamosi, mimi niko hapa Ganahola. Watoto wangu wako wapi? Katika hii wiki hawajaniona zaidi ya masaa 2 kila siku. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu nyinyi mumekataa kuwakanya watoto wenu kwa njia ya uhalifu. Na polisi haiwezi maliza uhalifu. That is knowledge ambayo iko kwa kila sehemu ya dunia. Hakuna polisi atakuja kumaliza uhalifu. Why do we still have crime in America? CCTV cameras ziko kila mahali. Monitoring ya watu iko kila mahali. There is criminal database everywhere. But bado watu wanauawa. Bado gari zinaibiwa. So it is individual responsibility. Ni jukumu lako wewe kama ni Hasani, wewe ni Hasani, jiulize, mimi uhalifu utanifaidi nini? Na ndio inakuja sana kwa vijana. Vijana tujaribu kujirudia, tujaribu kurudi nyuma, tujiulize sisi kama vijana tunataka kuwa wapi maybe kwa mwaka mmoja ama miaka miwili. Ofisi za kisiasa ziko mingi hapa na naona wanawasaidia sana. Sijaona kwingine mimi wanasiasa wanataka kusaidia watu wao kama hapa. Every time unasikia leta group. Leta group, we need to register, mpewe pesa. Leta group ya kina mama to register, tupewe pesa. Inavunja moyo. Siku nyingine nasikia watu wanapewa matangi kina mama, wakifika huku kwa ground wanauza, wanagawana pesa, tunaanza halifu. Ukweli uongo? Yeah. Mnapewa rasilimali, mnauza, mnagawana. Tunarudi huko huko halifu tena tunaanza. Na ile pesa umegawana 20,000 20,000, siku ngapi utakula? Maisha yenyewe yamepanda kiasi hiyo, ukienda na shilingi 1000, kari ya begi ya shilingi 10, pesa zako zimeisha. So wewe ukiwa hutaki kuwa na kitu ambacho kitakupa mapato kila siku, hata kama ni shilingi 100, utaishi kuwa maskini na mtaishi mkilalamikia viongozi, na yule kiongozi hatatoa mshahara yake aje akakusaidia wewe. Hata yeye yuko pale kazi, anataka mwisho wa siku abadilishe maisha yake na watoto wake. So wacha sisi ambao tuko hapa kama wazazi na vijana, vijana mjukumike, wasichana Ganahola. Riziki. Riziki huyo ni mzee wenu wa mtaa, anafanya kazi mingi sana huyu mtu. Kazi mingi. Mimi hata nikafika hapa saa 8 za usiku napata Riziki barabarani anatembea. Kuangalia kama mko salama. Saa hizo nyinyi mko, watu wanaendelea na usingizi, wanaendelea, wengine wanaendelea na shughuli zao, lakini Riziki yuko nje kuwachunga nyinyi. Kila siku anakuja kwangu. Madam, kuna wasichana hapo wadogo wamezaa watoto. Hapa Ganahola nafikiri ni wengi. Kutembea na watoto mgongoni saa 7 za usiku, sijui jaba. Mimi hata sijui kama muguka, I think it has to be investigated, muguka ya Mombasa. Sijui kama ina dawa gani zaidi ya muguka ambayo inaliwa Kenya nzima.
Nafikiri muguka ya Mombasa huwa inasprayiwa kitu kabla ichukuliwe kutoka kule ndio mletewe. Kwa sababu wale wakionja tu basi washalipuka, dakika 2 3 namkuta mwenzako si yule. Anafikiria mambo yake, anafanya mambo yake. Bangi imekuwa order of the day. I have never seen a town where people smoke bhang like it's nobody's business. Street hapo unamkuta na ukimuuliza hata hana shida man. Mimi napiga tu ndo niende nikalale. Ina maana kwamba asipovuta halali. Sasa huyu mtu mmoja ale muguka, huyo huyo mmoja amevuta bangi, huyo huyo mmoja aongeze sijui makali sijui nini, huyo huyo mmoja ugoro sijui. Mwisho wa siku utakuwa mtu gani wewe sasa? Hata ile akili yako yenyewe imechanganyikiwa, haijui ichukue dawa gani iache gani, kwa sababu umempa madawa yote. Wewe ni mgonjwa, umemeza amoxicillin, umemeza Piriton, umemeza Panadol, mpaka ugonjwa wenyewe nashangaa, mimi hapa natibiwa nini? Nimemezewa kila kitu. So tuangalie watoto wetu wanatumia madawa gani, kwa sababu watoto hapa wanatumia madawa sana. Kuna madawa hata ya wenda wazimu, zile only prescription medicines, na sasa zinauzwa hata kwa chemist. That is why even the deputy president alikuwa hapa akasema mutembee hata kwa machemist kuangalia kuna madawa yanauzwa ambayo hayatakani kuuzwa over the counter. But unapata yanauzwa over the counter. Diazepam, dawa anayepewa mwenda wazimu. Wewe una akili timamu unaenda kumeza. Mwisho wa siku ukikaa kwa kona hivyo watu wanakuangalia, wanakuangalia huyu, kisha unaanguka ukiwa unalala, ukiwa umesimama. Sasa tuangalie wazazi wa hapa, muangalie watoto wenu. Na sasa tusifocus sana on hii group. Unaona hii group? Vijana muinue mkono. This group ya kina Chigo, mtu mwenyewe you will take responsibility for your action. Hakuna action yako itakosa reaction yoyote kutoka kwa serikali. And every choice iko na consequence. If you choose the criminal way, the government is there to wait for you. The corridors of justice are there to wait for you. Ukiamua kuwa mtu mzuri, then utalipwa uzuri wako. Lakini ukiamua uhuni, siku nyingine mtasikia yule pale anatiwa moto. Wewe ni mzazi, hapa mtoto akitajwa ameletwa police station amefanya hii, dakika 2, 3, 5 haijapita, wazazi ndo hao. Kina mama Madera police station, oh, mtoto wangu mimi tangu nimemzaa hajawahi gusa cha mtu. Huyu mtoto saa 1 ashaingia nyumbani analala. Huyu mtoto wake ni sifa tu, hana makosa. Na yule mtoto ameshikwa saa 8 za usiku, unamuuliza saa 8 za usiku huyu mtoto wako alikuwa nje akifanya nini? So polisi, mimi hata saa hizi nimewaachia, mzee wa mtaa amesema nani, Riziki anawachapa. Acha Riziki awachape. Riziki akiwachapa hakuna IPOA, Victor, hakuna IPOA. Riziki ni mzazi wenu, ukimwangalia na kurekebisha kama mzazi. Lakini polisi akakuguza kidogo, ripoti IPOA. Na hata sisi wenyewe we don't advocate for that. We don't advocate for violence. Askari hatakikani kutumia nguvu. Nguvu yake ni kukuweka pingu. Ukishatiwa pingu kwa gari ama mtembee mpaka police station. Ukiona anatumia nguvu zaidi kukupiga, we will address that. Ukifika kama wewe umeshikwa, njoo sema madam, mimi nimeshikwa lakini sikukataa kuja, but nimepigwa na nasikia naumwa mahali fulani. Yule afisa atamchukulia hatua kama ambavyo anachukuliwa mtu yoyote ambaye amefanya makosa. Lakini nyinyi vijana, it is time to change. It is time to change. The other day mulisikia risasi zikilia usiku. Ukweli uongo? Hiyo ikakushika. Hakuna kurudi nyuma. Inaweza kuwa ni kitu kidogo tu, lakini ikakupitia wewe, tunaweza kuwa tayari labda ungekuwa ushazikwa. So wacha tusijaribu nini security arms, tuone watafanya nini. Sisi wenyewe tuwajibike kama wananchi, especially wa Jomvu. Sasa hatukuwa na matendo kama haya, lakini yametokea. Yameletwa na watu kutoka nje? Hapana, ni watoto wetu. So tukubali kwa sasa. Ukijua mtoto wako ni mbaya, mlete. Na wakija kwangu mara mingi, hata kuna watu wamekuja labda wako hapa, we don't rush kukupeleka kotini. Huwa Shida yako huwa ni nini? Tuone kama tutakuitia hata watu wa kucancel Shofco wako, wakusemeshe, waone problem yako ni nini. If you are ready to reform, if you are ready to change, and then we give you the necessary support that you need to change. Lakini kama hutaki kubadilika, then mabadiliko tu ndio itakubadilisha wewe. There is no room for criminality now. Tunaelewana? So wazazi tuwalee, especially wale wadogo wadogo, na bwana chief, wewe na wazee wako wa mtaa, shule zikifunguliwa, mbona msifanye ile inaitwa ya reporting ya watoto ambao hawajakwenda shule? Kwa sababu watoto hapo, unaona watoto kila kijiji kuna watoto wanatembea tu hawaendi shule. Na unajua wale wanaanza kujenga maisha yao pale chini. Tukiwaacha hawa watoto wafike miaka 10, 15 hawajaenda shule, hakuna kitu utafanya tena na yule mtoto. Saizi bila elimu hakuna kwenda mbele. Serikali imeleta TVET everywhere. TVET, muende mkasome. Umemaliza class 8, kuna grade yako ambayo utakwenda kusoma. Umemaliza form 4, kuna level yako ambayo utakwenda kuanzia. Wanasiasa wana hizo chances, wanapeana sponsors and scholarships. Mbona usiende kusoma? Kila mtu anataka tu hapa. Alafu wazazi wamewalea watoto vibaya. Unaona mzazi anasema anakuja police station, mimi nilitoka asubuhi nilikuwa nakwenda Kongowea kuchukua mzigo, huyu kijana ameamka, alikuwa nimemwachia chai, kulikuwa na mahamri na nikamwachia shilingi 100. Mtoto ana miaka 20. Ameachiwa chai, mahamri na shilingi 100. Unamuuliza mama, hiyo 100 ya nini? Si ya muguka huyo, paka ale muguka. Kwisha. Na I'm not talking, sisemi kuhusu kitu ambacho sijakiona mimi hapa Coast. Nimeona mtu anakuambia huyu mtoto sijui anataka nini, mimi ananisumbua kila asubuhi namwachia pesa fulani, mimi nakwenda kutafuta riziki. Sasa wewe una miaka 50 mama, unaenda kumtafutia mtu wa miaka 20 riziki. Yeye yuko nyumbani, nani ako supposed kutafutia mwingine? Mtoto umemzaa, umemlea, umemsomesha, bado unamlisha na miaka mwingine. Mama mwingine alikuja huko Mikindani, the boys were 40 years and above. Hawajaoa. Wamemkera yule mama hata unashindwa utamsaidia vipi. Namuuliza mama, huyu mtoto wako unalia, ni mtoto ana umri gani? 20 na miaka 40 madam. 40 unaye nyumbani kwako. Sasa kama umemwacha, si wewe mwenyewe ndio umemfuga. Sasa ukimfuga basi pambana. Kwa sababu na 40 sasa haoi tena. Wakishafika 40 hawezi oa. Kwa sababu gani? Anaogopa nini? Majukumu. Yule mwanamke atataka kula, kesho mara tena amezaa, ule mtoto atake kula, sijui wanataka nyumba. That is why unaona wana take advantage ya hawa watu ambao wana akili tahira, wakina Wendy. Hawa wanalala hapa Mikindani Primary na yule Esther wanatembea. That is why they take advantage of them. Because hawataki yule mtu sober. Yule sober atakuuliza maswali. Yule sober akibeba ile ujauzito atajua ni ya fulani. Lakini huyu maskini hana habari. So you just go there, malizana na shughuli yako, ondoka nenda. Vibaya sana. So ikifika umri fulani, Central Province. Watu wangapi hapa ni Wakikuyu? Mami, tuambie ukifika Central Province mtoto wa miaka ngapi anaruhusiwa kukaa nyumbani?
Habari zenu.
Mzuri.
Central, kijana akimaliza form 4 kwanza anajenga mbali, haruhusiwi kukaa na mzazi karibu, anajenga mbali, anajitegemea.
Asante. Okay. Nashukuru mami, asante. Miaka ngapi amemaliza form 4? 18. 18 my friend, ushachukua ID eh? Ebu inuka tu. Toka kwangu. Na yule mzazi si ati anakutoa kwa uzuri. Ukijaribu kukaa hapo utatolewa na nguvu, utoke kwake, uende ushughulike, utafute kwako. Alafu tunarudi kusema wazazi wabaya, yule ni mbaya. Yule anaangalia mtoto wake mbele. Na unaona yule atachukua ile crate ya mayai anatembea kuuza jioni. Jioni anauza kahawa. Jioni anatembeza. Yaani wale wanafanya kazi throughout. Lakini sasa sisi hapa ukiangalia, kutembeza sausage hiyo kazi ya umaskini, sijui kutembeza uji. Sasa mimi nitatembezaje uji mama, mimi nitaanzaje mama kutembeza uji? Mama mimi nitaanzaje kuuza njugu? Na mimi naambia wazazi kila siku kuna leo na kesho. Leo uko mzima, kesho hauko. Atakayemtafutia Ndiye atabaki arudi kuwa mwizi. So naomba sana wazazi ambao tuko hapa, tuko na watoto wadogo na wale ambao ni wakubwa, wakalishe chini watoto wako, jua na usiogope kumchapa mtoto wako. Corporal punishment umekataa. Ile ya vita. Lakini kiboko ile nyembamba ile unamchapa. Unamchapa na unamrekebisha every step of the way. Lakini ukiacha mpaka sasa akikuja kwako macho ni mekundu, amevuta bangi mpaka hakuoni kama mamake, sasa hapo ndo utajua. Hapo ndo utajua kwamba wewe hujui. Yule mtoto sasa mtakunjiana mangumi, mtapigana. Watoto kidogo, mama mshanunua boda, baba mshanunua boda, sijui mtaka watoto waanze biashara. Ile boda ndio ni kampuni tunajua nini ambayo imeajiri vijana wengi. Imeajiri vijana wengi, hatukatai. Lakini pia ina uhuni kwa wingi. Ina uhuni kwa wingi. Kuna wazuri na kuna wabaya. So wewe jaribu kuangalia mtoto wako. Tuseme akiendesha boda ni mtoto mbaya, huyo ni mtoto mzuri. Bora kama anajua yale pesa atapata pale atatumia vipi. Kuna mtu ameendesha boda miaka 10 bado hana nguo ya kuvaa, bado yeye pesa yake akichukua ni ya kwenda kwa mnazi. Huyo mtu hana mbele, chukua ile boda yako, uza, kula pesa zako, nyamaza. Wachana naye. Sababu humsaidii. So sisi, mimi naongea kama polisi, lakini mimi pia naongea kama mzazi na naongea kama one of you. Sitaki kujiweka kando kwa sababu nimefika hapa, mimi lazima niwe mmoja wenu. Tujue shida ni nini. Na shida wazee wamesema, shida chifu wamesema na inajulikana. So wale vijana ambao mnaona mienendo yenu si mzuri, jamani tubadilike. Tubadilike. Uhuni haulipi. It doesn't pay. Being a criminal does not pay. Na nyinyi wenyewe pia muwe ni macho katika mji wenu. Sababu wengi wenu hapa ndio nyumbani. Hakuna bara mtakwenda. Mimi nikitoka hapa naenda zangu bara. Nyinyi hakuna bara mtakwenda. Ni hapa wewe na Ganahola, Ganahola na wewe mpaka mwisho. So ukitaka hiyo Ganahola iwe mzuri, wewe mwenyewe pia kulea watoto wako, jaribu kutengeza Ganahola sahihi so that in the next 5 or 10 years Ganahola inakuwa ni mahali ambacho ni kielelezo. Watu wanasema mwende mkakae kama vile wanavokaa wanakijiji wa Ganahola. Na hakuna society inakosa crime. Crime is there. There is no society that has recorded zero crime. But we say reasonable. Reasonable. Lakini ikifika kiwango ambacho kimepita, unaona hapa tunahitaji kuingilia kama viungo vya usalama, tujue what is the problem. Kivuko hapa mmesema watu wanavuka, na tumepata hizo complaints about people ambao hawajulikani wako wanaishi kati yenu. Na nyinyi wenyewe ndio mumewapa nafasi. Kuna landlords wamewapatia nyumba, wanapokea pesa. Wewe unapokea pesa, hujui huyu mtu anapata hizi pesa vipi. Kila siku kumbe labda unapokea pesa, labda ni watu wanapigwa ngeta, wananyang'anywa pesa zao usiku, watu wanaiba vitu wanauza. Wewe kama landlord unapokea pesa. So hata landlords, it's your responsibility. Ujue kwamba yule mtu ambao umempangisha kwako ni nani. It doesn't cost you anything kumwambia nipe ID yako, na ujue huyu ni mtu anatoka wapi. Na wewe mwenyewe pia kumwangalia, umwangalie mienendo yako. Unaona mtu mchana mzima amelala. Mchana mzima amelala. Ikifika saa 3 usiku ameondoka. Wewe mpaka ujiulize huyu anafanya kazi ya security, humuoni na uniform. Angekuwa na uniform ungesema labda na anafanya security, lakini yeye usiku ni mtu wa kutoka. Jaribu kujua. Madawa, bangi, Ganahola. Na kinachosikitisha sana, wauzaji wa bangi wengi hapa pwani ni kina mama. Wengi. Nasema ukweli uongo? Ni kina mama. Kina mama ndio unamkuta mama amebeba kijibagi chake, kumbe anatembea, unasikia tu vijana wanasema mother. Mother 50. Anachomoa tu anakupa, anachukua chenchi yake anaweka. It is very unfortunate. It is very sad. Ni kitu cha kuumiza sana. Kwa sababu wewe mwenyewe una mtoto wako ambaye huwezi penda ukamuona akivuta hiyo bangi mpaka aharibike. Lakini sasa wewe ndio unatembea, wanakujua, wakikuona tunajua madha yule leo kuku kwa mzigo ama hakuna. Nasema ndio nakwenda kuchukua sasa, subirini tu kidogo. Kidogo ashafika. Nakuja kuwauzia. It is very sad. So kina mama, hata nyinyi mrudi mjiulize. Kuna mmoja tumemchukua hapa juzi. Nafikiri kuna wale walituona tukija kumchukua. Tumemchukua, ana supply, Ganahola Bangladesh anapeleka bangi, anaitwa Jomvu anapeleka bangi. Na wewe unaona huyu ni mama mzazi ambaye ana watoto na anajua hii bangi haiendi kuvutwa na ng'ombe, haiendi kuvutwa na mnyama mwingine, inavutwa na nani? Na mtoto wa mwenzake. Alafu kesho watoto wenu wakija wakibakwa, mnalia. Wewe mwenyewe ndio umesababisha, because yule akivuta hana akili timamu tena. Akimuona mtoto wa miaka 8 anaona kama huyu ni mwanamke ameondokea, huyu ni msichana mwanamali, mtoto ana miaka 12. Kisha amemharibu maisha ya mtoto. So wacha tuwalinde watoto wetu wadogo na wale ambao ni wakubwa. Na vijana nyinyi msikie pia mawaidha na wasia kutoka kwa wazee wenu. Wakikwambia wacha hii, wameyaona mengi. Wewe hujaona. Mtu ana miaka 60, wewe una miaka 22, unafikiria wewe ni mwerevu. Hata unamwambia leo mambo digital. Digital itaisha. Digital itaisha. So wacha tujukumike, wacha tuwajibike kama wananchi wa Jomvu, na sisi pia tutajukumika kama serikali. Hatujakataa yamefanyika na labda tumelaumiwa pakubwa. Tumelaumiwa pakubwa kwamba polisi hawashiki doria. Even international rates hakuna mahali imepatikana askari moja kwa mwananchi mmoja. Hapajawahi patikana. Unapata huyu askari moja labda analinda wananchi kama 1000. Atawakuta wapi mara moja hivi? So we have a lot of things. Bado ni huyo huyo polisi anakwenda kotini, bado ni huyo huyo polisi anashika doria, bado ni huyo huyo polisi labda amechukuliwa kwenda escort. So tuangalie pia how many officers do we have in Mikindani? Hawafiki 50. Nikawaambia hatufiki hata 30. Lakini wale ndio tunawasubiri wakwenda kotini, wale ndio tunawasubiri washike doria, wale ndio tunawasubiri wajue wahalifu ni kina nani. Na nyinyi mmekaa mnasema kwani hawajamjua huyu, huyu ni mhalifu tangu mbona kitambo. Na wewe mbona hujakuja kusema? Wazazi hapa, mtoto ameshikwa ameiba simu, mzazi ana radhi auze hata mkufu wake wa gold aje alipe ile, amtoe yule mtoto. Utauza mpaka uuze kila kitu, mpaka utauza ardhi. Alafu sasa ukishafika hivyo bado hajarekebika, bado ataendelea kufanya uhalifu, alafu sasa ndiye atakuishia wapi? Shimo la tewa. Wacha tusikuwe wazazi wa kuentertain criminality. Ukiona mtoto ni mbaya, sema ni mbaya. Mlete arekebishwe. Si kumleta uwawe, ni kumleta arekebishwe. Sisi hatuui watu. So kwa hayo machache na mengi, nafikiri nimechukua muda sana. Nitawashukuru tena kwa kuja kwenu na kunisikiza, na ningependa haya mambo tuyafanyie kazi. Umesikia kila mzee ameongea, wengine wameongea ambao wametoka kwa mashirika tofauti tofauti. Mambo ya watoto, I don't even need to emphasize that. Shofco is doing a lot. Shofco, yani Shofco hawa karibu watachukua records ya kila mtoto kwa kila nyumba. George. Mzazi wa mtoto amepotea siku 3, Shofco ndo amemtafutia mtoto, amemletea. Hata niliwaambia Shofco kuna kazi zingine pia muache. Muache. Kwa sababu hapa mtu anazaa mtoto anajua asubuhi breakfast iko Mombasa Cement. Akitoka Mombasa Cement ameteremka Kibarani Bahati ana relax, anangojea saa 7. Ikifika saa 7 Mombasa, jioni Mombasa Cement, usiku anarudi tena anatafuta mimba nyingine, anajua Mombasa Cement. Tunalelewa na Mombasa Cement na Shofco. Mzazi amekaa siku 3 hajui mtoto wako wapi, Shofco ndiye anahangaika akimtafuta yule mtoto, madam huyu mtoto tumempata ndio huyu hapa. Mzazi hata hana habari. Hata ashughulike, akifika hapa anasema mtoto kwanza amenishinda. Alikushinda ukiwa wapi? Alikushinda ukiwa hauko. Unaacha mtoto labda 3 days kwa nyumba hana chochote chakula, wewe umeke mtoto wa kike ana miaka 12 ama 13, no food. Wewe umeenda zako bara, sijui umekwenda utarudi siku gani. Huyu mtoto ulichomwachia kidogo amekula ameisha, atakwenda next kwa mtu wa bodaboda. Nisaidie shilingi 50. Malipo ya bodaboda ya shilingi yake 50 tunajua ni nini. Kesho ukirudi mtoto ana ujauzito, na hivyo ndio vile utaanza kulea mjukuu. Kwa sababu sasa naona kuna watu wanawake wana miaka 28 ana mjukuu. Unaangalia sasa wewe 28 years ama 24 ana mjukuu tayari. Sababu watoto sasa hizi wanazaa hata miaka 10 anazaa. So wewe unakaa unafikiria ati mtoto wako miaka 10 bado ni mdogo, kesho unashtukia na ujauzito, ushakuwa bibi, ushakuwa babu. Sasa pambana na hali yako. Na ni kitu kidogo tu ungejaribu kurekebisha, yule mtoto ungemsaidia. So naomba watu wajukumike, watu wafanye kazi.
Kama kuna shida mtuite, kama kuna shida iteni chief. Mko na haki ya kumsummon chief, kumwambia chief njoo, mtaa unaharibika. Chifu kama haji niambie mimi, nitawaambia wekeni baraza. Nikifika hapa nimwambie chifu njoo wewe sasa ndio guest of honor, mimi nakuita kwa sababu wananchi wameniambia kumeharibika. Simu napigiwa mimi saa zote. Amesema chief, anytime you will get me. Nikipata miss call nitakurudishia. Nijue shida ni nini. Kwa sababu I know I'm part of the emergency services hapa. Mwingine unapigiwa simu, mtu fulani ni mgonjwa, mtu fulani hajiwezi, tunaweza saidia vipi, tushughulike tuone atapelekwa hospitali ama atafanywa nini. Sisi si lazima kila siku ni mambo ya crime. Sio kila siku ni mambo ya crime. Siku nyingine atakuja tu police station, pitia tusalimie, tujulie hali, tumko vipi, mmeamka salama. Hakuna mtu atakuweka sele. Unasema ukifika pale ni container. Unasema ukifika police station ni container. Ah ah. Wewe njoo tufika ofisini, madam, habari ya siku. Kuna watu wanakuja. Kuna watu wanakuja. People come. Because hata mimi mweza nikuta hiyo siku na stress zangu za maisha, wewe ukaja tu tukaongea nao dakika moja mbili, mimi pia nimetulia. Kwa sababu kila saa nikiwa mimi namuona huyu ni wabangi, huyu nimemuona sijui amemdunga huyu kisu, huyu nimemuona, hata mimi nakuwa affected in one way or another. And that is why you see hata wale officers juzi walirespond wakati kitendo kilikuwa kinafanyika. You see, wameumia kimawazo hata wao. Kukutana na watu ambao wameumia, damu inamwagika, wewe unaangalia pale unaona huyu mtu labda atapoteza maisha yake nisipokimbia. Wengine walikuwa wanakimbia miguu, wengine walikimbia bodaboda, na nashukuru wale bodaboda walitusaidia hiyo siku. So sisi pia ni wanadamu. Kuja kutuambia madam good morning, unaendeleaje? Siwezi kuambia ati usinipe sijui chakula, pesa ya chakula lunch sijui sina. Ah ah. Wanijulie tu hali basi, nitasema au mama wa Ganahola alikuja akanijulia hali, na najua niko na wananchi ambao wametukubali. Unajua nyinyi pia mpaka mtukubali ndio tutaungana. Lakini msipotukubali then hatutaungana. Because utakuwa unaona polisi ni polisi yule tu wa kupiga watu, wa kufanya nini watu, wa kuwekelea watu makesi. Hatuwekelei watu kesi siku hizi. Zamani ilikuwa, lakini siku hizi, lakini ukiwa pia mbaya sana hatuwezi kosa cha kukuwekelea kidogo tu uondoke, sawa? Sawa, mimi nawashukuru sana, labda nimechukua muda wenu mwingi, lakini labda tutazidi mara nyingine tena tukutane na tukutane tuzidi kusemezana. Sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Madam Moses, asante sana kwa that advice. Nadhani yote wamesikia na tumepata ufahamu mzuri, si ndio Ganahola? We have learned something. Tumesoma kitu.